Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikukaribishe kwa mara nyingine tena tunapoendelea kujifunza maneno ya uzima, lakini siku ya leo tutajifunza kwa habari ya historia ya Biblia. Haleluya! Biblia ni kitabu kitakatifu chenye mkusanyiko wa vitabu vyenye maneno ya Mungu, au kwa namna nyingine Biblia ni pumzi ya Mungu iliyo hai. Biblia nzima imechukua muda wa miaka 1600 kukamilika kwa uandishi na mpangilio mzima. Biblia nzima ina jumla ya vitabu 66 na imegawanyika katika sehemu kuu mbili, yaani Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lina jumla ya vitabu 39 na Agano Jipya lina jumla ya vitabu 27. Biblia nzima imeandikwa na watu 40 wakiwa katika makundi matatu, yaani manabii mfano Isaya, Yeremia, Musa, wavuvi, matabibu mfano Luka. Biblia nzima ina sura 1189 na Biblia nzima ina aya au mistari 31,102. Biblia nzima ina maneno 775,693. Katikati mwa Biblia nzima ni Zaburi ya 118 na mstari wa 8. Sura ndefu kuliko zote katika Biblia ni Zaburi ya 119 na mstari wa kwanza. Sura fupi kuliko zote katika Biblia ni Zaburi ya 117 na mstari wa kwanza. Katika Biblia mstari mrefu kuliko yote ni Esta 8 na mstari wa 9. Katika Biblia mstari mfupi kuliko yote ni Yohana Mtakatifu 11 na 35. Katika Biblia vitabu vyote vimewekwa katika mafungu. Agano la Kale lina mafungu matano na Agano Jipya lina mafungu matano pia. Tunaanza na Agano la Kale. Fungu la kwanza, vitabu vitano vya Musa au vitabu vya sheria. Bwana asifiwe sana. Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Fungu la pili ni vitabu 12 vya historia, yaani Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia na Esta. Fungu la tatu ni vitabu vya mashairi, yaani Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri na Wimbo Ulio Bora. Fungu la nne ni vitabu vitano vya manabii wakubwa, yaani Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli na Danieli. Fungu la tano ni vitabu 12 vya manabii wadogo, yaani Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria na Malaki. Bwana asifiwe sana. Hayo ni mafungu ya vitabu katika Agano la Kale. Katika Agano Jipya, fungu la kwanza ni vitabu vinne vya Injili, yaani Mathayo, Marko, Luka na Yohana Mtakatifu. Fungu la pili ni kitabu kimoja cha historia, yaani Matendo ya Mitume. Fungu la tatu ni nyaraka 13 za Paulo, yaani Warumi, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timoteo wa kwanza, Timoteo wa pili, Tito na Filemoni. Fungu la nne ni nyaraka nane za wengine, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili na Yohana wa tatu na Yuda. Na fungu la tano na la mwisho ni kitabu cha Ufunuo, yaani Ufunuo wa Yohana.
Kitabu ambacho kimebeba unabii wa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nikwambie ndugu yangu, hapo nimeongea tu kwa kifupi ni jinsi gani Biblia ilivyopangiliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini tutakwenda tukamalizie somo hili kwa kusoma kile kitabu cha Zaburi sura ya 119 na mstari wa 105. Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana sifiwe sana. Yaani Biblia ni taa ya njia yako na mwanga. Biblia ndiyo neno la Mungu. Biblia ndiyo imebeba pumzi ya Mungu. Kwa hiyo unaposoma Biblia unapalilia njia ya maisha yako, unawasha mwanga katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda niseme Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kunisikiliza. Lakini masomo yetu ni mazuri, tunaendelea kufundisha. Ukitaka kuwa kwanza kupokea kila somo linapowekwa jipya, jaribu kusubscribe katika chaneli hii, kisha gusa kengele, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana kwa kufanya hivyo. Jina la Bwana libarikiwe.